Ilichukua nafasi kubwa sana. Ikawa yanazungumzwa zungumzwa maneno huku, kauli hapa na pale zinatoka na nini. Asubuhi kwenye hili game tulizungumza na Nugas, akasema kama kuna lolote taarifa itatoka rasmi kupitia ofisi ya katibu mkuu na vitu vingine. Sasa kuna taarifa ambayo ilitoka muda mchache uliopita. Nilikuwa nishaichukua lakini nachelea kuisoma hapa kwa sababu wenyewe kule kwenye nani yao wameinyofoa. Wameitoa. Sasa kama wao wameitoa, that means kwamba inaonekana ina kasoro. Kwa hiyo kama ingekuwa inatakiwa kuwa kwenda kwa wadau tungesoma, lakini baada ya kuichukua ili niwajulishe sasa wadau wa soka wao Yanga wanazungumza nini kuhusiana na hili, ile taarifa kule wenyewe wana Yanga wameitoa
Waliweka katika kurasa zao rasmi za mitandao ya kijamii.
kurasa zao rasmi za mitandao. Sasa nafikiri wameamua wameitoa, kwa hiyo si vyema na sisi kuisoma.
Wana sababu zao.
Wana sababu zao, kwa sababu manake kama wameitoa maana wana sababu. Umeona bwana. Lakini swala hili lilivyozungumzwa mambo mengi na nini, lakini tumempata huyu wakili au mwanasheria wa Amissi Tambwe. Ye kauli yake ilikuwa ni ipi, vipi kuhusiana na swala hili? Kwa sababu kuna kitu ambacho kinachanganya. Yanga walishapewa taarifa wanatakiwa wamlipe Amissi Tambwe hayo madai yake. Sasa imekuja taarifa ya kwamba wanasema wamefungiwa au wamezuiwa kusajili katika awamu tatu za madirisha ya usajili, au watafungiwa au watazuiwa kusajili endapo watashindwa kulipa. Unajua, sijui kauli hizi unazielewa
Ziko mbili tofauti. Ziko mbili tofauti.
Kwamba bwana, nyinyi kwa sababu tuliwaambia mlipe hamkulipa, adhabu yenu ni hii, lakini ile adhabu mara nyingi huwa hailipi haizuii deni. Madai, haizuii deni, haizuii madai. Yaani usipotekeleza tena yale madai inakuwa adhabu nyingine ya ziada.
Madai lazima yalipwe.
Sasa hapa watu wanaelewaje kwamba wanatakiwa wakilipa haya ilichotoka hiki kilichozagaa leo cha kuzuiwa kufungiwa madirisha matatu hakipo, au hata wakilipa sasa hivi wako ndani tayari ya hii adhabu, kinachofanyika watakosa zile adhabu za mbele za kushushwa daraja na nini, kwa sababu baada ya hapa mbele yake kuna zile za kushushwa daraja.
Ndio.
Sijui umeelewa. Sasa kwa hiyo kuna watu wanajaribu, watu wanapeleka huku, watu wanapeleka huku.
Na bahati mbaya sana mitandao ya kijamii sasa hivi, kama mtu sio makini na kama ufanyi uchunguzi, ujiridhishi kwa kila taarifa unayoiona,
Unaingia chaka. Ujiridhishi.
Unakurupuka tu.
basi ndugu yangu utakuwa unapata taarifa wrong information kila wakati.
Sasa hii ni kauli. Hii ni kauli ya huyu mwanasheria au huyu wakili wa Amissi Tambwe. Alafu tukiisikiliza tuone imesimamia wapi.
Tumsikie.
Tumsikie.
Jina langu Felix Majani, mimi ni wakili wa mchezaji Amissi Tambwe aliyekuwa Yanga. Kama mnavyojua, Yanga bado hawakuwa wamemlipa hela zake Amissi tangu atoke mwaka 2019. Sasa kesi tulipeleka FIFA, Amissi akashinda, Yanga akaenda CAS, yani Court of Arbitration for Sport, wakashindwa. Sasa tumerudi FIFA. FIFA imetoa uamuzi tena, wamesema sasa vile wameshindwa kumlipa, sasa FIFA imesema Yanga hawatasajili wachezaji wa misimu mitatu kuanzia mwezi wa Juni mwaka huu, alafu Januari mwaka ujao na Juni pia mwaka ujao hadi Amissi alipwe. Na pia wasipomlipa basi watapotezwa pointi kutoka ligi na watapewa pia faini. Kwa hivyo hayo ndio ujumbe tumepata leo kutoka shirikisho la kandanda la FIFA, na tunangojea kuona msimamo wa Yanga ikiwa sasa watamlipa Amissi ama basi wako tayari kwenda bila kusajili wachezaji.
Jamani, mmemuelewa? Kwa hiyo
Umemuelewa. Umemuelewa.
Au turudie?
Hebu irudie.
Hebu rudia bwana. Rudia bwana.
Umemuelewa. Sawa, kwa faida ya wasikilizaji.
Kauli hizi za kisheria unajua wakati
Rudia bwana.
Hebu irudie.
mwingine. Narudia tena.
Haya.
Tupunguze yale maswali ya kwamba wakilipa sasa hivi hii adhabu ya kufungiwa kusajili Itatolewa au haitotolewa.
Okay.
Sijui umenielewa hapo.
Maana kuna kauli ameimalizia mwisho hapo ndio imenitatiza.
Ndio sasa tunasema tumsikilize tena.
Jina langu Felix Majani, mimi ni wakili wa mchezaji Hamisi Tambwe aliyekuwa Yanga. Kama mnavyojua, Yanga bado hawakuwa wamemlipa hela zake Hamisi tangu atoke mwaka 2019. Sasa kesi tulipeleka FIFA, Hamisi akashinda, Yanga akaenda CAS, yani Court of Arbitration for Sport, wakashindwa. Sasa tumerudi FIFA. FIFA imetoa uamuzi tena, wamesema sasa vile wameshindwa kumlipa, sasa FIFA imesema Yanga hawatasajili wachezaji kwa misimu mitatu kuanzia mwezi wa Juni mwaka huu, alafu Januari mwaka ujao na Juni pia mwaka ujao hadi Hamisi alipwe. Na pia wasipomlipa basi watapotezwa pointi kutoka ligi na watapewa pia faini. Kwa hivyo hayo ndio ujumbe tumepata leo kutoka shirikisho la kandanda la FIFA, na tunangojea kuona msimamo wa Yanga ikiwa sasa watamlipa Hamisi ama basi wako tayari kwenda bila kusajili wachezaji.
Sasa Alex, mimi kidogo unajua amezungumza vitu viwili tofauti. Amezungumza kwamba mimi nataka nichukue kauli ya mwisho kwamba kama wapo tayari kufungiwa madirisha matatu ama walipe.
Au walipe.
Kwa hiyo inawezekana,
Au ile FIFA wamesema sasa Yanga watakwenda kuto kusajili madirisha matatu,
yeah, kwa sababu mwanzo amesema hivyo kwamba kwa sababu kwa namna alivyosema mwanzo amekubali kwamba watafungiwa madirisha matatu, si ndio?
au mwenyewe naye taarifa yake inachanganya.
Ila baadaye akasema ama pamoja na fine, si ndio? Baadaye akasema au
Yaani kuna hiyo usipo, kwa sababu hii yani pamoja na hiyo kuzuiwa kusajili, sio kwamba usiposajili ndio umlipi mtu.
unamlipa pamoja na fine.
Sasa usipomlipa bado hiyo faini, na ukifika mpaka madirisha utekelezaji wake umetekeleza utosajili na ile hujalipa, kuna adhabu ya ziada nayo inakuja.
Kuna neno amelimalizia mwisho ndio limenitatiza. Akasema kwamba Yanga waamue kumlipa Tambwe ama wakubali kufanyaje? Kufungiwa hayo madirisha matatu.
Kwa hiyo hiyo wamepewa option.
So kwa hiyo inaonekana ni option.
Yaani ina maana kwamba Yanga wamepewa option.
Yeah.
Lipeni. Msipolipa madirisha matatu ya msajili.
Kutokana na kauli alivyoitoa.
Ya mwanzo inasemaje?
Yeah? Ya mwanzo alivyoianza. Alivyoanza kaanza wamefungiwa madirisha matatu na akawa wazi kwamba kuanzia lini? Ya Juni mwaka huu, Januari na Juni mwakani. Yaani maana yake dirisha la majira ya kiangazi, dirisha dogo la majira ya baridi pamoja na dirisha la majira ya kiangazi mwakani.
Na dirisha dogo.
Kilichonitatiza tu, na pia kwa sababu ni mwanasheria. Kwa hiyo sitaki kwenda against alichokisema kwa kumkadiria.
Bana matamshi ya kisheria haya bwana na kauli.
Hayabadiliki. Kwa sababu yeye kasema kwamba vinginevyo wakubali kufanyaje? Kufungiwa madirisha matatu kama watu mlipa. So inawezekana kweli ni it's an option. Issue tu ni kwamba tuipate ile taarifa kamili ya FIFA tuweze lakini zile taarifa si zinatuma TFF pia.
Yenyewe ile ya FIFA. Sasa zile nyingine zile zinakuwaga sasa sije kama wanatuma TF
Kama nakala.
Kama nakala, si ndio?
kama nakala tu.
Au pengine kwa sababu sisi
Yanga wenyewe kama Yanga wamepokea waitoe Yanga waseme waliopokea inasemaje.
au TFF atusaidie tu sababu ni
Sasa TFF sio jukumu lao sasa. Hili ni jukumu la Tambwe na Yanga. Ndio wanatakiwa watamke.
Ila bwana rafiki yangu, Yanga hii ya Kadanse shinda kumlipa Tambo bwana.
Sasa lakini ilikuwa ni lakini Alex wewe, yani wewe Alex wewe ni wewe Alex ukiwekeza kwenye kampuni au angalie na nili
Sasa madeni si alikuwa huko nyuma. Sasa mimi sasa hivi anakuhusu nini? Mimi ananihusu nini sasa?
Unarithi kila kitu.
unarithi kila kitu.
Mpaka madeni.
Kwa hiyo unalisinema.
Yanga ya Kadanse hii wanashindwa kulipa madeni.
Kwa hiyo
Sasa
Hii Yanga hii, Yanga
unapenda Neema tu.
subiri basi taratibu.
ya Avic.
Alipe nani?
Si Yanga.
Yanga ipi?
Yanga hii.
Ni bana nyinyi.
Alex sikiliza. Ona Alex.
Kwa hiyo mtoto kumrithi kwa sababu hujamzaa wewe unasema sio mwanangu.
Alex, acha mtoto umeenda mbali. Alex, utaratibu ukienda kwenye kampuni. Kwenye kampuni yoyote, unapoamua kuwa sehemu ya uwekezaji wa kampuni, si ndio?
Kwa hiyo mwekezaji ndio kubeba madeni.
No, sikiliza, unapoamua kuwa mwekezaji wa kampuni, unapoamua kuwa mwekezaji wa kampuni, si ndio?
Ngoja basi bwana.
Iwe kwa shares ama kwa nini, ama hata kwa kununua. Kwenye evaluation ya kampuni pamoja na assets zinatizama pia liabilities. Yaani kwa mtu ambaye elewi ni kwamba pamoja na asset nadhani inaeleweka. Liability ni yale madeni ama zile vitu ambavyo unakuwa upo kwenye cost ya kuzikosa.
Sasa
Na taasisi kudaiwa ni jambo la kawaida. Kubwa kulipa madeni. Yanga katika hili walipe deni.
Coutinho unachozungumza asifu kwamba tayari Yanga iko complete na mwekezaji.
Tunachoongea kwa tumemtaja mtu hapa, tumetaja Yanga.
Kama club.
Edgar anasema Yanga ya Kadanse kwa nini hailipi?
Kama club.
Kwani Edgar ametaja mtu?
Kwa mwenendo wao huu.
Kwani ngoja, Edgar amemtaja
Kwa watu kubeba kwenye viti.
Subiri. Kwani Edgar amemtaja Msola?
Kuchukuliwa airport na vigelegele, shindwa kulipa hiyo hela tambo.
Edgar. Kwani umemtaja Dr. Mshindo Msolla kwamba ndo alipe kutoka mfukoni?
Hapana, klabu kama hapana.
Umemtaja Mwakalebela? Kataja klabu ya Yanga.
Klabu inawajibika.
Kwa sababu Yanga, kwani Yanga imebadilika jina?
Sasa bwana unauliza mimi maswali
Wewe ndo unayesema.
Nyinyi mnavyozungumza, sikiliza bwana.
Wewe Mbwige, wewe Yanga anashindwa kulipa hiyo hela tambo kweli?
Hela ndogo sana hiyo.
Si hela ndogo hii.
Kwa namna mnavyozungumza zungumza hapa inaonekana kwamba kwa sababu Yanga sasa hivi uendeshaji wake, mwezeshaji wake ni GSM.
Kabisa.
Subiri basi.
Sisi hatujataja hapa.
Hapana, hatujata
Subiri basi.
Hatujataja mtu hapa.
usiende huko.
Sisi hatujataja mtu hapa.
GSM ya madeni ya zamani hayamuhusu.
Sisi
Hujaelewa.
Ndio mimi nimeamua
hatujataja mtu hapa.
Na sikiliza.
kurahisisha.
Sisi tunasema okay, kwa hiyo Yanga kwa hiyo unasema Yanga haina hela.
Sasa wao watajua wenyewe. Hela wanaso wanawadhamini bwana, wanalipa mia ngapi za nini, kwa nini wasilipe?
Sasa kumbe na ndicho sikiliza, na ndio hoja yetu.
Ila GSM madeni haya ya zamani hayamuhusu.
Sikiliza, Hatumsemi GSM, tuisema Yanga.
Tunasema klabu ya Yanga. Yanga ya Razaki
Msizunguke zunguke hiyo.
Hapa kwa nini?
Fiston, Yanga ya Saido Ntibazonkiza. Ndio sisi Yanga ya Tuisila Kisinda.
Hii Yanga ya Kisinda.
Tunazungumzia sisi hapa.
Kwani hatujataja mdhamini?
Sisi hatujataja mdhamini hapa.
Tungemtaja SportPesa basi, si ni mdhamini?
Mukoko Tonombe. Ndio Yanga tunazungumzia sisi hapa.
Haya bwana.
Habari, utamaduni, sanaa na michezo ina.